Unakuwa kwenye saa ingine unakuwa kwenye mahusiano ambayo yani unajiforce.
Mhm.
Kwa hiyo mna saa ingine mnapokuwa kwenye tendo kufika kileleni, yani mpaka ufikiri labda mambo mengine, yani unakuwa hauko comfortable na jambo hilo.
Mhm. Mm. Kweli.
Mm.
Unamfikiria Joni.
Eh?
Yaani upo na Hamisi lakini ili umalize unamfikiria Joni.
Ehe.
Na inakuwa vipi sasa, yani unafikiria Joni ili umalize mwenyewe?
Si ndio hivyo, yani unajilazimisha saa ingine mtu ndio hivyo, yani mazoea pia yanachangia, yani kwamba mmekaa muda mrefu, yani hivyo, yani kila kitu mnachukulia mazoea, kwa hiyo hata kwenye tendo mnakuwa hamko, yani mshazoeana.
Eh, uh-huh. Yes. Mhm. Mm. Mm. Ehe.
Mm.
Na sasa inatakiwa ifanyike nini ili hata kama watu wanazoeana lakini bado waendelee kuhudumiana vizuri sana hasa kwenye masuala ya tendo la ndoa?
Kikubwa kwanza ni kujua kwamba yani mwanzo ilikuwaje na sasa hivi mbona imekuwa hivi.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo kujua hivyo na kuliongelea, maana linakuwa tatizo.
Mhm. Ah.